Mbunge wa jimbo la Mbozi CCM George Mwenisongole amesema kitendo cha wakulima kulazimishwa kutumia mashine ya EFD kwa ajili ya kutoa kodi si sahihi, kwani wakulima wao wanapaswa kutozwa ushuru wa mazao na sio kodi. Mwenisongole ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Fedha katika mwaka wa fedha 2024/2025.
Hii ya fedha kupitia TRA, mimi nasema wana uvivu wa kufikiri, kwa sababu badala ya kuhangaika kutafuta vyanzo vingine vya mapato, wao wanakwenda kumkaba mkulima. Sasa hivi TRA inasema wakulima wote nchini lazima watumie mashine za EFD. Sasa unapomwambia mkulima kupitia hivi vyama vya msingi vya AMCOS vitumie mashine ya FD, unamfanya kwanza yule sio mkulima, unamtreat kama mfanyabiashara, kwa sababu mkulima hana leseni ya biashara, mkulima halipi kodi, mkulima analipa ushuru. Niliuliza swali hapa bungeni kwa Mheshimiwa Waziri na nilisikitika majibu yake, kwa sababu yeye anaamini kwamba hivi vyama vya msingi vya ushirika vinafanya biashara, lakini wale ni wakulima wadogo wadogo, mwingine mwenye gunia 5, mwingine mwenye gunia 10, mwingine mwenye gunia 20, wameungana wanakwenda kupeleka mazao yao mnadani, na transaction yao wanafanya once a year, mara moja kwa mwaka. Sasa unapomwambia huyu atumie mashine ya EFD, maana yake kwamba mwisho wa mwaka,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwenisongole, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, mawaziri wana nafasi ya kutujibu huko mwishoni.
Mheshimiwa Spika, pamoja na fursa hiyo ya kwamba tutajibu mwishoni, lakini nataka nimpe taarifa muongeaji kwamba TRA sio wavivu wa kufikiri. TRA wanatekeleza sheria zilizotungwa na bunge hili. Mheshimiwa Spika, TRA hawatungi sheria hata moja, wanatekeleza sheria zilizotungwa na bunge lako tukufu. Na nilipojibu swali nilisema, waheshimiwa wabunge, kama kuna sheria tunaiona ni mbovu, wiki ijayo tunajadili sheria hizo. Kwa hiyo sheria zote tunazoziona ni mbovu tuzitoe, alafu na zile tutakazotunga ndizo TRA watakazotekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona nimpe taarifa kwamba TRA hawatungi sheria hizo, wanatekeleza sheria tulizotunga sisi. Kwa hiyo mahali pazuri pa kufikiri na pa kuacha uvivu wa kufikiri ni hapa tunapotunga, wale wanatekeleza sheria. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, hii sheria ya wakulima kutumia EFD ni sisi tumetunga hapa ndani?
Mheshimiwa Spika, sheria inavyosomeka sasa hivi ndivyo tulivyopitisha. Tulipitisha kwamba mtu yeyote anayefanya shughuli inayozidi milioni 11 kwa mwezi anatakiwa atumie mashine ya EFD. Na Mheshimiwa Spika, tumeongea na Waziri wa Kilimo, tumekubaliana kwamba kwenye sheria hizi tunazozileta, jana tulikuwa na kikao kizuri sana, tumekubaliana turekebishe maeneo yale na tutafute eneo zuri ambalo litatoza sekta ya kilimo bila kumuhusisha mkulima. Mheshimiwa Spika,
Sawa, Mheshimiwa, umeshaeleweka, maana nilikuwa nimekuuliza swali.
Kanuni zetu zinatuzuia kutumia maneno yanayoudhi. Hawa wenzetu hawa tumewapa tu fursa ya kukusanya kodi, lakini wanatekeleza sheria tunazotunga sisi.
Kama ni maneno yanayoudhi ungetumia kanuni nyingine, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bajeti, umesikia kwamba sisi tumetunga sheria ya namna hiyo. Mtakapotuletea maoni yenu, tafadhali ondoeni jambo hilo. Mheshimiwa George Mwenisongole.
Mheshimiwa Spika, hii taarifa mimi sipokei kwa sababu bunge la mwaka juzi la mwezi wa 9 tulikataa na kufuta withhold tax. Sasa TRA wanairudisha kwa mlango wa nyuma, na waziri wa kilimo hapa ni shahidi, alituletea tukaikataa. Sasa wameshindwa kukusanya ushuru bandarini, wameshindwa kucreate vyanzo vingine vya mapato, wanataka kuwaonea wakulima maskini. Hii sio sawa. Hii sio sawa.